Baadhi ya walimu wanaotafuta kuhamishwa kutoka kaskazini mwa nchi kufuatia visa vya ukosefu wa usalama wamepiga kambi katika afisi za tume ya kuwaajiri walimu TSC hapa jijini Nairobi. Baadhi yao wamekesha hapo wakitafuta kuhamishwa. Makori Ongechi anaungana nasi sasa moja kwa moja kuweza kusikiza tetesi zao. Makori Ongechi, tueleze, je, TSC iko tayari kuwasikiliza ama kusikiliza kilio chao au bado ni ile hali ya kungoja ngoja?
Kama ambavyo umesema, ninafuatilia taarifa hii ambayo inajiri kwa sasa nje ya afisi kuu za TSC, ambapo kama ambavyo utashuhudia nyuma yangu ni kwamba kuna mamia ya walimu ambao wamekongamana hapa, ikiwa ni walimu ambao wanatoka katika kaunti tofauti za mkoa wa kaskazini mashariki, wakiwa wamefika hapa hasa kutafuta uhamisho kuingia katika shule tofauti, ukizingatia kwamba wamekumbwa na ule utata wa visa tofauti vya utovu wa usalama, swala ambalo limewachanganya. Tumeona katika siku za hivi karibuni walimu wakishambuliwa kwa kiasi fulani na kujeruhiwa, hasa wale ambao si wenyeji wa eneo lile, lakini kwa sasa ni kwamba wamekita kambi hapa katika afisi za TSC, lao likiwa ni labda kuomba uhamisho kutoka kwa tume hii waweze kuhamishiwa katika sehemu tofauti, ikiwa ni kwamba basi wanashughulika kwa njia ile kuhakikisha kwamba wameweza kujimudu kiusalama. Nimrod, nitazungumza na baadhi yao tu, labda wanielezee ile experience ambao tajriba ambao wameipata katika eneo la kaskazini mwa Kenya. Labda ndugu yangu nianze na wewe kwa kujitambulisha. Wewe ni mwalimu ambao ulikuwa unafunza katika kaunti ipi na labda umefika hapa leo kufanya nini?
Kwa majina naitwa Emmanuel Maluki Peter. I've taught in Northeastern since 2018. The stay there, I cannot say that it has been really welcoming. For one, being insecurity. When I went there, I thought it would be a nice place, but with the frequent attacks that have been there, especially insecurity, really we cannot stay there anymore. We request, and so far have requested the TSC to transfer us. As you can see, so many teachers around here. We have made our requests. We hope that it is going to go through. So far, we've been told to wait. We have been here for like this is our second week from last week. Others have been here since 6th January and no response so far. But so far with the views that we are getting from TSC is that we are going to be transferred. So far we don't know it's when, but we are positive and hope that the teachers' wish is going to be received. Most frequent one is that has been at Kamuthe. Kamuthe is a school in Garissa. So we cannot say that we in Wajir are safe. Remember that for us to travel to Wajir, we have to go through Garissa. So if Garissa is insecure, what about Wajir? If Garissa is insecure, what about Wajir? Insecurity Wajir is very high. We wonder, why is it that the locals are dying so far? If it is Askari is dying, it's a local. If it is teachers, it's a local. If it is nurses, it is a non-local. So what is happening? We never know. Am I the next? So that is why I am here, for my employer to provide security. It is the right of the employer to provide security to the employees.
Oh, withdraw the teachers.
Yes. Or withdraw the teachers.
Nimrod, labda nizungumze tena hapa na madam fulani hapa pia unielezee kwa kujitambulisha kwa jina. Muda mfupi uliopita nimeona sijui kama ni makamishna ambao walitumwa kutoka huko juu wakikuja kuwaongelesha hapa chini. Swala limekuwa nini hasa?
Kwa majina ni Cecilia Nasimiu, nafunza shule moja kule Wajir Kusini. Kamishna alipokuja alikuja na karatasi akatuweka katika makundi katika kaunti zetu na akatuambia tujaze details zetu, majina, TSC number na tukaweka sahihi. Swala kuwa anasema kwamba tutapatiwa what is called in English compassionate leave. Then after that we are going to get our letters to take us to our home counties or rather neighboring counties.
Labda nikuulize kwa sasa, wakati ambapo hamfunzi shuleni unafanya nini labda katika kukimu familia yako, na pengine mnatoka katika pande tofauti chini, ni kwamba mnasafiri kutoka nyumbani kuja hapa katika afisi za TSC kila siku au vipi?
Kibinafsi nikijizungumzia naweza sema nilitoka shuleni, lakini wengi wa walimu wamekuwa hapa zaidi ya juma moja.
Wakitumia pesa zao kutoka mifuko yao wakikuja katika hizi afisi za TSC, lakini wengi wetu tumetoka shuleni kukuja kutafuta haki ya kuwa transferred.
Naam, Nimrod, labda nizungumze, niruhusu tu nizungumze na mwisho. Awali tukizungumza, ndugu yangu, ulisema kwamba sio swala la usalama tu, na ningependa usimame hapa, sio kwamba ni swala la usalama tu, lakini pia kuna zile changamoto ambazo mnazipata darasani wakati mnafunza, mnapata kwamba kuna uhasama hata kutoka kwa wanafunzi darasani. Labda uzungumzie swala hilo.
Kwa jina ni Morris Muthama, nimefunza shule ya Kutila Girls ambayo iko Wajir na katika Tarbaj Sub County, na pale nimefunza kwa miaka 2 kutoka 2018, sasa niko 2020. Pale tumepata baadhi ya changamoto nyingi sana, kwa mfano kule ukosefu wa usalama ama utovu wa usalama umekuwa wa hali ya juu sana. Wakati mwingi tukiwa pale inatubidi tulale kwa hadaki. Hadaki ni zile shimo ambazo ni spesheli kwa askari ama wale walinda usalama, wanajeshi wale. Hivyo basi maisha pale kukaa ni maisha ya kutamausha, ni kutaabisha maisha pale. Kuna changamoto zingine pia ambayo ni kubaguliwa pale katika mahali pa kazi, wale wenyeji pale, the locals. Wakati uko katika mikutano pale ya darasa ama shuleni pale, lugha ya kuzungumza pale ni ile lugha ya kwanza. Hivyo basi unapata zile changamoto sasa pale kwa hujalala usiku, ukija pale mahali ya kazi unabaguliwa, ile lugha wanatumia lugha ambayo lugha ya kwanza, lugha ambayo hatuelewi. Hivyo basi kama ni mikakati ama mipango ambayo wanapanga, hatujui wanatupangia mazuri au ni mema. Ukienda pale darasani pia wanafunzi wako na mtazamo hasi kuhusu yule mwalimu. Kwa sababu gani? Mwalimu ni Muislamu, mwalimu sio Muislamu, mwalimu ni Mkristo. Hivyo basi mambo kama hayo yanaleta kutoelewana. Hivyo basi ule maisha yetu pale ni maisha ya kutamausha sana.
So Dakta Nimrod, kauli hizo za walimu tofauti ni ruhusu nipite hivyo kwa sasa. Labda taswira ambayo ipo Nimrod, walimu ni wengi kwa hakika, tuseme ni mamia ya walimu ambao wamekongamana hapa nje ya jumba hili la TSC wakiwasilisha tu lalama zao. Na awali kama ambavyo nilikuashiria Nimrod, ni kwamba ni walimu ambao wanafunza katika shule za msingi na pia zile za sekondari. Hatma ya masomo katika eneo la kaskazini mwa nchi sasa kwa hakika Nimrod ikisalia katika hali tete, manake ni walimu wengi ama tuseme karibu wote tu ambao wamefika hapa, na wanasema hata katika kusafiri na swala zima la kujimudu katika kila siku limekuwa changamoto. Kwa sasa tuone iwapo watazungumziwa na makamishna na hasa yule kamishna mkuu ama mkurugenzi wa tume hii ya TSC Daktari Nancy Macharia katika kuarifu labda zile hatua ambazo zitachukuliwa katika kuhakikisha kwamba masuala ambayo wanayaibua kwa sasa yameweza kushughulikiwa. Taarifa.